Inuka tuimbe.
Yes, tusimame.
Kama umejizoesha kukasirika, futa, delete, anzisha furaha.
Hapa tukikuinua wewe tu, hatujiinui wenyewe, bali tunakuinua wewe Yesu, na tunatamani Yesu udhihirike, maana ulisema tukikuinua wewe mataifa watakuona na watakutukuza, watamtukuza Baba yako aliye mbinguni. Baba, ninakusihi sana asubuhi ya leo, maneno yako matakatifu ndiyo tunahitaji kuyazungumza na hatuhitaji kuzungumza habari zetu. Ninakusihi kupitia maneno yako matakatifu. Najua kuna mahali tumeumizwa sana, tumevunjika moyo, na neno lako linahitaji kututoa mahali pale na kutusogeza mahali ambapo tunaendelea kufurahia utakatifu wako. Tunaomba neema yako ee Bwana na Roho wako Mtakatifu asemaye akaseme na kila mmoja kwa nafsi yake, na ile haja ya ndani ambayo angetamani iweze kufanyiwa marekebisho na wewe Roho Mtakatifu. Hatuzungumzi maneno haya kwa uzoefu wetu ama kwa ujuzi wetu. Baba, tunazungumza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, nami naomba Roho Mtakatifu apitie kukagua na kuuguza wote ambao inaonekana wameugua na wanahitaji msaada wako, uwaponye na kuwapa neema ya uzima. Ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Sema amen. Naomba uketi. Karibuni sana watu wa Mungu, tushirikiane pamoja katika ibada hii ya tatu. Ni kipindi kigumu kidogo, kwa sababu masaa kama haya watu wameshapata cha kupata na nafsi zao zimeridhika kidogo, matumbo yametulia. Ni hatari sana kwa kipindi hiki. Wakati wa maombi watu hawaombi, na wakati ambao sio wa maombi watu wanaomba. Yaani inawezekana. Sasa mimi niombe sana, kipindi kile kulikuwa na msifu Mungu, inawezekana ka usingizi kalitoweka, lakini mara kipindi kinapoanza cha mahubiri, basi adui asije akajiingiza kwako na kukwambia usisikilize maneno ya Mungu. Atakuwa amekuonea sana sana. Mkatae na mwambie sina haja na wewe, nimekuja kusikiliza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu sio wa mtu fulani ambao unamlenga, hapana. Tunategemea ujumbe wa neno la Mungu utusaidie sisi tutafute mahitaji yetu, na yale mahitaji yakutane na neno la Mungu, na lile neno la Mungu lituvushe kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yesu asifiwe sana. Nimevutwa sana na furaha yenu, na mimi nimefurahi, na ninaamini furaha yangu haitoshi, lakini Yesu kafurahi zaidi jinsi ambavyo mnaonekana kufurahi katika ibada hii kama ibada nyingine walivyokuwa wanaendelea kufurahi. Ujumbe wa leo kanisa linazungumzia habari za maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu sio maisha ya ukoo fulani. Maisha ya utakatifu sio ya kanisa fulani. Maisha ya utakatifu ni ya watu wote. Maisha ya utakatifu ni ya makabila yote, yale maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu ni ya watu wa jinsia zote, wanawake, wanaume, watoto, vijana, wote wanahitajika kwenye eneo la maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu jamani, yapo. Wengi wanasema maisha ya utakatifu hayawezekani. Kama hayawezekani, kwa nini maisha ya dhambi yanawezekana? Kama maisha ya dhambi yanawezekana, maana yake maisha ya utakatifu yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapokosa maisha ya utakatifu utajifunza vitu vingi, kwa sababu maneno ya Mungu yanahitaji kutuweka vizuri kwenye maisha ya utakatifu. Ndiyo namna pekee ambayo tunaweza tukatembea na Mungu ama tukasafiri na Mungu. Mungu hawezi kusafiri na mtu mwenye tofauti ya maisha yake. Tunahitajika maisha ambayo Mungu anahitaji ili tuweze kuenenda naye hayo maisha. Kwa hiyo tunazungumzia habari za maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu ni maisha yetu sisi sote. Ngoja nipitie mistari michache alafu baadaye nitaanza kuleta mafafanuzi. Katika Injili tuliyosoma ya Mathayo sura ya 24 kifungu kile cha 23, 24 na 25, alafu na kifungu kile cha 20 cha 31, maneno ya Mungu yanasema: wakati huo Mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, anazungumzia habari za wakati huo, wakati huo unapokuja ama upo. Wakiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki, maana watatokea makristo wa uongo. Na unaposikia makristo ni sawasawa ukisikia na dume, mtu mwanadamu anayeitwa, ukiona mwanaume anaitwa dume, kuna mambo yameharibika. Ukiona mwanamke anaitwa jike, mwanamke badala ya kuitwa mwanamke huyo akaitwa jike, kuna mambo yameharibika. Sasa hapa anasema mtaona makristo, makristo ya uongo. Hayo makristo ya uongo anasema na manabii pia wa uongo, anasema hao watoa ishara kubwa na maajabu, wanafanya hivyo ili kupata kuwapoteza wengi, yamkini na hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaambia, kuwaonya mbele. Mstari wa 31 anasema naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Atawakusanya wateule wake huyo malaika. Halafu nilikuwa najaribu kutafakari habari za Petro wa kwanza sura ya kwanza kifungu kile cha 13 na 19. Kumbuka tunazungumzia habari za maisha ya utakatifu. Sura ya kwanza mstari wa 13 na hadi ule mstari wa 19, ninaweza nikaishia katikati, sio lazima niendelee mstari yote, lakini kama unaandika andika mpaka mstari wa 19. Sura ya kwanza Petro wa kwanza anasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Haya ni maneno ya Petro waraka anaoandika. Na anapoandika waraka huu, tunaenda hivi waraka wa pili wa Korintho sura ya 7. Waraka wa pili kwa Wakorintho ile sura ya 7 mstari mmoja wa 7, sura ya 7 ule mstari wa kwanza. Korintho. Sijui nawachosha wasomaji wa Biblia, naona wengi sio wapenzi sana kusoma Biblia. Nasikia kimya, yani wanasemaga toyoyo, kwa maana ya kwamba Biblia haisomi huko. Lakini anasema mstari wa kwanza sura ile ya pili wa Korintho wa pili, anasema wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na wa roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Labda nimalizie na ule waraka wa kwanza wa Yohana, ile sehemu ambayo tumesoma, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3. Taishia pale, halafu nitaingia kwenye mafafanuzi ama maelekezo ambayo yanatuhusu siku ya leo. Sura ya 3 kifungu cha pili na cha tatu anasema, wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado itakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakavyodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Yesu asifiwe. Nipe masikio yako. Maisha ya utakatifu ni maisha muhimu sana. Na Injili ya Mathayo anaposema nitatuma malaika ili kuwakusanya wateule. Ngoja nikwambie, mimba, mtoto, mtu anapotunga mimba ama mimba ya mwanadamu inapotungwa siku ile ya kwanza mimba, Mungu Wanaoongozana na huyo mtoto ama mtu aliyoko tumboni. Na katika maisha yetu tuna ulinzi mkubwa sana. Ingawa mahali pengine utaona mbona hatuoni hao walinzi. Ulinzi tunao mkubwa. Na katika maisha ya utakatifu, ili uweze kuishi na malaika walinzi, haina maana unapofanya dhambi, unapoishi katika dhambi, walinzi hawako, ila wamechoka. Wamechoka sana, wanasafiri na watu waliochoka. Kwa nini? Na wao wanachoshwa na maisha tuliyo nayo. Kwa hiyo maisha ya utakatifu ndiyo yanayomfanya malaika awe active wakati wote, anaweza kufanya kazi zake sawa sawa. Sasa kama maisha ya utakatifu hayapo ndani, kitu kinachoweza kujitokeza ni kuishi uholela, kuishi ovyo ovyo. Kama ni wafugaji, ni ufugaji holela. Kama ni maisha, ni maisha holela. Kwa hiyo maisha ya utakatifu ni muhimu sana katika maisha yetu. Mtu asiyekuwa na utakatifu, asiyetembea na utakatifu ndani yake, maana yake ni rahisi kufanya madudu ama mambo ambayo hayastahili kufanyika. Sasa anasema wanaoishi katika utakatifu, wanaoishi katika utakatifu na maisha ya utakatifu, anasema haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini anasema atakapokuja mwana wa Adamu, yaani Yesu Kristo, anasema ndipo tutakapoonyesha, tutakapoonekana namna tulivyofanana naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Kufanana na Yesu. Ngoja nitumie maneno haya rahisi. Mtu mmoja alikuwa na mwanao yuko Ulaya. Sitaki kusema ni Ulaya gani, maana hapa mimi niwaambia siku moja nilikuwa Ulaya, nilienda Ulaya nikarudi. Wakati nasema maneno ya Ulaya, nikaona watu wananishangaa kwa vile tulikuwa nao siku zote, na nilipowaambia habari za Ulaya ya Kilosa wakacheka. Kwa hiyo sikujua kwa nini. Kwani hamjui Ulaya ya Kilosa? Lazima Ulaya iwe wapi? Na nilipowaambia siku moja nilikuwa Urusi, walicheka sana watu, maana tulikuwa nao. Na nilipowaambia ni Urusi, nilikuwa kule Mtega, watu hawakunielewa. Kumbe Mtega nao kuna Ulaya. Maana yangu Ulaya ya Ulaya, yani Ulaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule baba alikuwa na mke wake na mtoto na watoto, na wale watoto mmoja wapo alikuwa Ulaya, sio ya Kilosa wala sio Mtega, Ulaya ya Ulaya. Sasa akiwa kule anawaambia watu, jamani, unajua Krismasi hii mwanangu aliyoko kule Ulaya anakuja. Yule mwanangu anakuja, tunafanana, usiombe. Watu tunafanana kweli, tunafanana kichwa, tunafanana pua, tunafanana shingo. Yaani yule mtoto tunafanana. Anawaambia marafiki hivyo, jamani, tunafanana. Huyu mtoto hayupo, yuko Ulaya. Na wanaoambiwa ni marafiki kwamba wanakuja, atakuja mtoto wa huyu bwana ambaye wanafanana naye. Alafu kina mama, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kina mama ni mashahidi wazuri. Kina mama wanafahamu sana mtoto huyu ni wa nani. Jamani, Yesu asifiwe. Wanafahamu kabisa huyu mtoto ni wa nani. Kina baba wakati mwingine tunaingizaga tu mwenyewe, huyu mtoto ni wa kwangu, ni wewe. Lakini mama anajua vizuri huyu mtoto ni wa nani. Sasa huyu, jamani, Yesu asifiwe. Mbona naona kama nimekasirika tena. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuwe pamoja jamani. Haleluya, haleluya, haleluya. Anaposema namna hiyo, ni wale wanaoambiwa wana shauku, wanasema tunahitaji kumuona huyu mtoto. Ana mwaka wa 15 yuko Ulaya. Na huyu baba na mama wanajivunia. Maana mama anasema, baba usiseme, huyu mtoto kachukua masikio yako. Baba anasema, huyu mwana huyu kachukua shingo yangu na miguu yangu ina mateke. Kwa njia hiyo, kwa hali hii, huyu mtoto ni wa kwetu huyu. Mama anafurahi, baba anafurahi. Wanasubiri mtoto. Unajua, wanaposubiri wote namna hii, wanaangalia, wanataka waone huyo mtoto anafanana na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli anapokuja anaonekana anafanana na wewe, yaani mama au baba wanafanana na huyo mtoto uliyewatangazia. Hivi unajisikiaje? Na kweli wakiangalia masikio, maana watu wengine kidogo tofauti, masikio mengine vimejikunja kidogo kwa mbele, usiangalie masikio ya mwenzako. Lakini wengine anaangalia na pua kidogo kama imeweka kama mchokoo, utafikiri ya mzungu. Mwingine anaonekana shingo ni ndefu, mwingine ni fupi zaidi.
Hivyo nipo. Sasa huwa naona Safari Shiweka naye hayupo leo, lakini angekuwepo ningesema tu. Sasa ningefanyaje? Maana ujumbe nao umefika leo. Mwenzetu ni mama, sisi ni baba, na palikuwa na wadada wengi. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia mitindo. Baba naweza nikaingia upande fulani, hata kioo sina habari naye, lakini mama akikuja pale, unaona anajaribu kufikiri kwamba amesahau, anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini swali tunasema, unajikumbuka? Unafanana na nani ulioangalia asubuhi? Mwingine atasema hili swali gumu kwa sababu kwetu tuko wengi. Wengi sana kwetu. Na yule anafanana na nani? Lakini wote wamesingiziwa baba. Wote wamesingiziwa baba. Tunahitaji kuonekana watoto wa Mungu wanaofanana. Na kama tunafanana na Yesu, haleluya. Lakini kama hufanani na Yesu, unafanana na nani? Wewe utabishia useme, mimi naona nafanana na Mungu. Tabia je? Mwenendo, maneno. Maana hata pozi lako sio la kimbingwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yanaonyesha hamuendani, na Yesu anasema itadhihirika tu atakapokuja tutafanana naye. Unajua kutakuwa na aibu wakati ule. Kuna watu wanasingizia wako kanisani, wanaishi kanisani, wanafanya huduma nyingi kanisani, lakini hawafanani kabisa na aliyewaita, yaani mtakatifu. Na Biblia inaniambia katika Zaburi ya 16 anasema watakatifu walioko duniani hao ndio naopendezwa nao. Kwa hiyo wewe kama unaishi maisha ya kitakatifu, iko furaha mbinguni, na Mungu anasema kwa kweli hao walioko duniani ndio ninaofurahishwa nao. Kwa nini? Wanapambana na vitu vingi. Maisha ya utakatifu ni kinyume na maisha ya dhambi, na anasema msifuatishe namna ya dunia. Namna ya dunia imefuta sura ya Mungu ndani yetu. Kabla Adamu na Hawa hawajakosea, walikuwa wanaweza kuzaa watoto wao kwa sura na mfano wa Mungu. Lakini walipoharibu madudu, walipochanganya madawa, mambo yakaharibika. Tunaposoma sura ya 3 na kuendelea, tunaona sura ya 5 mstari wa 3 anasema ndipo Adamu akaanza kuzaa watoto kwa sura yake mwenyewe. Kwa nini? Maisha yamebadilika. Utakatifu, sema utakatifu. Sema utakatifu. Maisha ya utakatifu ni muhimu sana. Maisha ya utakatifu ni ahadi kutoka kwa Mungu. Na maisha ya utakatifu ni kukubali kukua katika neema ya Mungu. Unaposoma kwa Petro wa pili sura ya 2 na kifungu cha 18, kukua katika neema ya Mungu, maisha yako kumtegemea na kumtazama Mungu. Wapendwa, pasipo maisha ya utakatifu utakosa ama utapoteza vitu vinavyoitwa vipaumbele vya maisha. Sema vipaumbele. Sema vipaumbele. Pasipo maisha ya utakatifu unapoteza kipaumbele. Na unapoishi katika dunia hii ni lazima uhakikishe unaishi kwa vipaumbele. Hili jambo la kwanza linafanyika leo. Je, kesho nafanya lipi na kipi? Hata siku moja unakuwa na mpango madhubuti, unakuwa na kitu ambacho unapangilia, hauendi hivi hivi holela. Pasipo maisha ya utakatifu, hata mpangilio wa maisha hauendi vizuri. Kwa nini? Umepoteza utakatifu, na kwa vile umepoteza utakatifu, kuna vitu vinne vinapotea. Mimi nimeweka vinne, lakini viko vingi. Cha kwanza, nini kinachopotea kama hauna utakatifu? Kitu cha kwanza. Cha kwanza, furaha ya kuwa Mkristo inaisha kabisa. Furaha ya kuishi, furaha ya kuwa Mkristo, yaani ndani yako upendo unapotea, kipaumbele cha upendo kinapotea. Na watu wengi ni mashahidi kwenye maisha yao, hiki kipaumbele hakipo, furaha imepotea. Kweli ni Mkristo anakuja kanisani, anayuko kanisani, lakini kipaumbele cha furaha ama upendo kimepotea. Anaishi tu kama mzigo, anatembea tu kama mzigo, yani jamani, hata angesifu hasifu katika hali ya utakatifu na kweli. Kwa nini? Kipaumbele cha furaha kimepotea.
Furaha. Mwandishi wa Methali 15:17 anasema, heri kula chakula cha mboga pamoja na furaha kuliko ng'ombe aliyenona pamoja na magombano. Watu wengi kwa kukosa kipaumbele cha furaha, maana yake maisha yake hayako kwenye furaha, anaishi kwenye machungu toka mwanzo hata mwisho, hana furaha. Kweli ameoa mke mzuri, maana kuna watu wanaoa sio kulipua, anaoa kabisa. Kuna watu wameoa mpaka wengine wanasema mwenzetu, kwa kweli umeoa jamani, mimi sijui wanaangaliaga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwenzetu umeoa jamani, umeoa. Maana yake na anayesema inawezekana kaoa, lakini anaposema ameoa, mwenzetu umeoa, inawezekana ameoa mke mzuri kweli kweli. Kuna watu walioumbwa hawakubalazwa, lakini katika hali hiyo basi unaweza ukaishi kwenye maeneo ya kutokuwa na furaha. Kwa nini? Kuna kipaumbele ambacho kimepotea, nacho ni utakatifu. Kuna wanaume wameumbwa, wengine tumebaraza tu hivyo, mradi sijui mzee alikuwa amechoka akamalizia na wa mwisho chama akaumba alivyokuwa amechoka, kafanya kabunda bunda. Sasa mimi nasema katika hali hii wewe Mungu ameumba, na wakati ule ulisema hakika nimefanya kitu cha maana, lakini sasa hivi kwa sababu haukutembea kwenye utakatifu, kipaumbele kimepotea. Unapomuona sasa, unayemuona unamuita dume. Kwani nyigu huyo dume? Yaani mwanaume amebadilika kuwa dume la nyigu, dume, jike, jike la nini? Kuna watu wanaitwa majina msione hivi. Wapo hawapo? Wapo hawapo? Wapo kabisa. Lakini nini kinachofikia kutamka maneno ya ajabu namna hiyo? Utakatifu, maisha ya utakatifu hayapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha ya upendo, furaha inapotea, furaha ya Ukristo haipo. Kuna watu wanatembea ndani ya kanisa hawana furaha, na wakati mwingine wamesingizia kwamba ngoja nikapate furaha mahali fulani. Amesingizia labda ninywe kitu fulani ili nipoteze haya mawazo. Hatupotezaji mawazo kwa kunywa ama kula kitu fulani. Unapofanya hivyo, maana yake unapoteza zaidi. Kumbuka ulipoteza utakatifu, unapoteza furaha, unapoteza vitu vingi vinapotea. Utaanza kuishi katikati ya familia lakini huna furaha. Unaishi na mke kama nilivyosema mzuri, mume mzuri, lakini huna furaha. Unaishi katikati ya wazazi lakini huna furaha. Unaishi kwa tabu na siku zote unatangaza tabu, huna furaha hata siku moja, lakini kuna kipaumbele ulichopoteza. Hili ni jambo la kwanza, na maneno haya unaweza ukayapata vizuri. Kwa nini anapoteza? Mwandishi wa kitabu cha Yohana anasema hivi, kitabu cha Yohana sura ya 15. Mwandishi kitabu cha Yohana sura ya 15 anatumia maneno haya, ule mstari wa 11, wa 11, 15, 11, anasema hivi, labda nianzie mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi nami naliwapenda, kaeni katika pendo langu, mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Mstari wa 11, haya nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu ipate kutimizwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Pasipo maisha ya utakatifu unapoteza kipaumbele kikubwa kinachoitwa furaha ya kuwa Mkristo. Lakini namba mbili, kipaumbele cha pili kinachopotea kinaitwa ulinzi wa Mungu ndani yako. Pasipo maisha ya utakatifu hauna ulinzi. Asubuhi niliwaambia, ukiona rais wa nchi hapendi kuwa na eskorta, hataki kuwa na askari, hataki kuwa na mlinzi, msimamizi wake nyuma kama mlinzi, huyu rais ni mshamba, hafai na hajui nafasi aliyonayo. Lakini akijua nafasi yake atahitaji mtu wa kusimama nyuma. Ndivyo ilivyo kwa Mkristo. Kama hauna ulinzi, hauna utakatifu, ulinzi unapotea, unaishi mwenyewe. Ndiyo maana ukisikia Yesu yuko huku, wewe utafikiri mgambo, na mgambo wenyewe kwanza ulikimbia kama chama, wala sio askari. Ukisikia Yesu yuko huku, utafikiri upande umegeuka. Yesu yuko upande huu, yuko wewe huko. Yesu yuko huko, Yesu yuko kwenye utakatifu.
Wamekuwa kama hojahoja. Usipokuwa na Yesu, usipokuwa na utakatifu, unakuwa ni mtu wa majaribio. Kila anayefika kule anakuja kufanyia majaribio kwako. Wewe sio jamvi la wageni, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa limenyamaza, naona mmekasirika wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kipaumbele cha utakatifu, utakatifu ukipotea, kipaumbele cha ulinzi kinapotea. Ndio maana unaweza ukaishi mwenyewe, haulali nyumba moja, unalala nyumba nyingi, hauna mtu mmoja, una watu wengi, na hauna, sio mtu wa utaratibu tena, unaishi pasipo utaratibu. Kwa nini? Nimezungumza nini? Utakatifu unapopotea na ulinzi unapotea, unaishi mwenyewe. Yesu alizungumza hivi, alizungumza maneno ambayo nayapenda sana kwenye eneo la ulinzi. Yohana 17:12 anasema hivi, 17:12 Yohana, ngoja nianzie mstari wa 11. Anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Yesu anasema maneno haya, Baba Mtakatifu, anamtaja na kumsifu, kwa jina lako ulilonipa, uwalinde hawa, uwalinde Wakristo hawa, uwalinde Wakristo wa kanisa kuu, uwalinde wamama hawa, uwalinde wababa hawa, uwalinde vijana hawa. Maombi haya yanaombwa kwa watakatifu, wanaombea watakatifu. Ulinzi huo ni kwa watakatifu, sio mahali penginepo popote. Bwana Yesu asifiwe. Uwalinde hawa ili wawe na umoja. Unaweza ukaona pasipo utakatifu umoja haupo. Mnaweza mkaimba pamoja kama wanakwaya, lakini hakuna umoja. Mnaweza mkatembea pamoja, lakini hakuna umoja. Mnaweza mkalala pamoja kama mume na mke, lakini hakuna umoja, hakuna ulinzi. Mnaishi wenyewe. Ni hatari sana maisha ya namna hiyo. Maisha ya utakatifu ni muhimu. Anasema ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Mstari wa 12, nilipokuwapo pamoja nao mimi naliwalinda kwa kuwa kwa jina lako ulilonipa. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Utakatifu ni kitu muhimu sana. Unapata ulinzi. Mungu anasema uwalinde. Wewe unalindwa na nani? Unalindwa na kibanda? Bwana Yesu asifiwe. Unalindwa na boyfriend, sio? Unalindwa na nani? Nani mlinzi? Ni Yesu au ni nani? Kule nimeuliza swali, unafanana na nani? Yule unayefanana naye ndiye anayekulinda. Na ninawaambia hata siku ya kufa wewe usitegemee umekufa kwa hili. Mlinzi wako ndiye anayefanya kazi hizo. Atakuja kukuchukua mlinzi wako, atakupeleka tu. Sasa katika hali hiyo basi, kipaumbele cha pili cha tatu anasema unapoteza majibu ya maombi yako, unapoteza majibu ya maombi. Unapoishi pasipo utakatifu, majibu ya maombi yanapotea. Utakuwa unalaumu watu, unalaumu waombaji, utawekewa mikono na watu wote, utawekewa mikono na manabii wote tu, lakini kinyume chake hauna chochote kinachofanikiwa. Kwa nini? Kipaumbele chako cha awali ni maisha ya utakatifu. Ulipopoteza kipaumbele hicho, na majibu yako hayaendi. Haleluya, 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 haleluya! Kipaumbele kinapotea, unapoteza majibu. Ukisoma Injili ya Mathayo ya Yohana sura ya 15 na kifungu nadhani kifungu cha 15, sura ya 15 kifungu cha 7 na cha 16, nasema maneno haya kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Sasa hauko ndani ya Yesu Kristo, uko nje ya Yesu Kristo. Unapoomba unategemea nani ajibu? Meneja wa ofisi yako ndiye anayehitaji kukujibu. Unapoomba mahali pengine hujibiwi na huyo, utajibiwa na anaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona watu wamechoka, niachilie kipengele cha 4. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, wangapi tuko pamoja? Naona kama nimewaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia maisha ya utakatifu, na kama haupo kwenye maisha ya utakatifu, vipaumbele vinavyopotea. Kipaumbele cha tatu nimesema unapoteza.
Majibu ya maombi, hauna majibu, unafika mahali unakata tamaa. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Utakatifu ni kitu muhimu sana. Unapata ulinzi. Mungu anasema uwalinde. Wewe unalindwa na nani? Unalindwa na kibanda? Bwana Yesu asifiwe. Unalindwa na boyfriend, sio? Unalindwa na nani? Nani mlinzi? Ni Yesu au ni nani? Kule nimeuliza swali, unafanana na nani? Yule unayefanana naye ndiye anayekulinda. Na ninawaambia hata siku ya kufa wewe usitegemee umekufa kwa hili, mlinzi wako ndiye anayefanya kazi hizo. Atakuja kukuchukua mlinzi wako, atakupeleka tu. Sasa katika hali hiyo basi, kipaumbele cha pili cha tatu anasema unapoteza majibu ya maombi yako, unapoteza majibu ya maombi. Unapoishi pasipo utakatifu, majibu ya maombi yanapotea. Utakuwa unalaumu watu, unalaumu waombaji, utawekewa mikono na watu wote, utawekewa mikono na manabii wote tu, lakini kinyume chake hauna chochote kinachofanikiwa. Kwa nini? Kipaumbele chako cha awali ni maisha ya utakatifu. Ulipopoteza kipaumbele hicho, na majibu yako hayaendi. Haleluya, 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 haleluya! Kipaumbele kinapotea, unapoteza majibu. Ukisoma Injili ya Mathayo ya Yohana sura ya 15 na kifungu nani, kifungu cha 15, sura ya 15 kifungu cha 7 na cha 16, nasema maneno haya kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote. Sasa hauko ndani ya Yesu Kristo, uko nje ya Yesu Kristo. Unapoomba unategemea nani ajibu? Meneja wa ofisi yako ndiye anayehitaji kukujibu. Unapoomba mahali pengine hujibiwi na huyo, utajibiwa na anaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona watu wamechoka, niachilie kipengele cha 4. Jamani, Yesu asifiwe. Jamani, wangapi tuko pamoja? Naona kama nimewaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia maisha ya utakatifu, na kama haupo kwenye maisha ya utakatifu, vipaumbele vinavyopotea. Kipaumbele cha tatu nimesema unapoteza majibu ya maombi. Hauna majibu, unafika mahali unakata tamaa, hisia yako ikifa, ni hatari kabisa. Kipaumbele kimepotea. Hapo simama. Alo, naomba uje wa kumwabudu Mungu. Natamani utafakari katika maisha yako. Kwanza unafanana na nani? Kama unafanana na harusi, unageuka harusi. Sio vizuri ufanane na mwingine. Lakini sio hivyo, angalia kipaumbele, mambo gani hayaendi vizuri. Natamani utafute uso wa Mungu mchana wa leo.
Nahitaji msaada wako. Nasogea, nasogea,
Tunapoingia kwenye maombi haya, unajua vipaumbele vilivyopotea, na mimi natamani tuingie kwenye maombi kwa namna ya pekee kabisa. Ingia kwenye maombi kwa umwambie Mungu, mimi natamani niishi kama unavyotaka niishi, nisiishi kama ninavyotaka kuishi. Tunapoishi kinyume na yale ambayo Mungu anatamani yawe, tunapoteza vitu vingi wapendwa. Na kwa vile tunapoteza vitu vingi, natamani tuingie kwenye maombi, turudishe uhusiano wetu na Mungu, turudishe uhusiano wetu na Mungu. Naomba urudishe hiyo meza nyuma kidogo, hiyo ya nyuma. Nahitaji kuingia kwenye maombi ya kina kabisa. Najua wamekuja wachache, lakini katika ulimwengu wa roho nilikuwa naona mahitaji ya watu wengi. Tunaingia kwenye maombi. Niombe wahudumu wachache wasogee nyuma, wachache hivi, naona kuna nguvu zinashuka. Asante Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Bwana, nami natamani tusogee katika uso wa Bwana, yeye awezaye kuwafanya kuwa watakatifu, yeye awezaye kuwaponya nafsi zenu na yale maumivu ambayo yamekuwa ndani yenu. Yeye tunahitaji tumwambie yeye afanye kitu, abadilishe yale mazingira, hata kama historia yako ilikuwa ni mbaya kiasi gani na ulikata tamaa kabisa, lakini yuko Mungu ambaye anaweza kufanya mageuzi na mambo yakawa shwari kabisa kwako. Tunaingia kwenye maombi sasa. Jiachilie tu mbele za Bwana, ifuate kwa maneno haya kwa muda mfupi. Sema: Bwana Yesu, nakuja kwako, nisikie Bwana, maisha yangu na utamani msaada wako, natamani nguvu zako, natamani kuishi kama unavyotaka. Nisamehe yale niliyoyafanya, nikapoteza vitu vyangu, nikapoteza maisha yangu, sehemu ya maisha yangu. Ninaishi kwa kubahatisha, si maisha yaliyo rasmi. Adui amenipachika maisha mengine, nami naishi kwa hofu, sina matumaini tena. Nipe matumaini mapya asubuhi ya leo, nipe matumaini mapya Baba. Karibu ndani yangu, bomoa kiambaza kinachozuia baraka zangu, kinachozuia mambo yangu, kinachozuia maisha yangu. Yes Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu ninakusihi, ona watoto wako wamekusanyika mbele yako, nami nakusihi Bwana Yesu, unajua kuwasogelea wanaokutafuta, Unajua kujibu maswali ya watu mioyoni mwao, unajua namna ya kutenda pamoja na watu. Ingia kwenye maombi, usinishangae, ingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakusihi mwana wa Mungu, ninakusihi mwana wa Mungu, ninakusihi mwana wa Mungu, ninakusihi mwana wa Mungu, ninakusihi mwana wa Mungu. Mioyoni kwa watu hawa kuna fujo nyingi, zile fujo ninazifuta na kuziharibu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho Mtakatifu, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, fanya kwa namna unavyotaka kufanya sasa, badilisha kwa namna unavyohitaji kubadilisha sasa, wasikilize watoto wako kwa namna unavyohitaji kuwasikiliza, wainue mahali walipokata tamaa, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana, wasaidie Bwana. Yesu Kristo, Yesu Kristo, jitukuze kwa watu hawa, wape ulinzi uliopotea, wape neema ya kusikilizwa, wape neema ya kukubalika, wape neema Yesu Kristo. Ndiyo Bwana Yesu, ndiyo Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninainua watoto wako Bwana, muda huu ni wakati wako kusema kitu kwa ajili yao. Ninaharibu kila kitu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninafumua na kuharibu vyote vinavyoleta shida. Yes. Achia, achia, achia. We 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 achia. Kwa jina la Yesu. Yes. Funguka, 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 funguka. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka. Naomba msaidie. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka, funguka. Funguka, funguka, funguka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naachilia huo moto. Uendelee kubaki hapo na kulamba kila kitu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ninaachilia mkono wa Mungu. Ninaachilia damu ya Mungu, ndio. Katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo. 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 Ikakupa uzima mpya, ikakupa uzima mpya, ikakupa uzima mpya, ikakupa uzima mpya, ikakupa uzima mpya. Yesu Kristo, jitukuze mwenyewe. Madhabahu ni ya kwako. Fanya kama unavyoona, fanya kama ujuavyo. Yesu Kristo, fanya kama uonavyo. Kwa jina la Yesu, ninabomoa kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Hakika wewe matendo yako ni ajabu. Nami ninakusihi Bwana, unajua kuumba upya, unajua kutengeneza upya, unajua kuinua upya. Nami nakusihi mwana wa Mungu, rehema zako ni kuu, ukadhihirishe Bwana kila mahali, kila mahali. Yesu Kristo, ukaonekane, ndio. Yesu, naachia. Damu ya Yesu Kristo inaendelea ikanene maji yako, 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 ikanene maji yako. Ndio, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, Mungu akubariki. Asante. Asante.
Amen.